Mi jina langu kamili naitwa Salvatory Joseph Kaburwa. Ni mtoto wa Joseph Kaburwa pamoja na Fatuma Rajabu Nkindiko. Ni Mnyamwezi mimi, lakini mamangu ni Mnyiramba. Nilipewa jina hili la Salvatory kwa mujibu wa maelezo ya mama kwa sababu ya babangu alikuwa anampenda na kumkubali sana mchezaji wa zamani wa Yanga Salvatory Edward. Kwa hiyo babangu baada ya kuonekana anampenda sana Salvatory Edward ikapelekea kunipatia jina hilo la Salvatory. Kwa hiyo ni jina ambalo halipo katika ukoo, lakini babangu alilipenda na alimpenda sana Salvatory, ndio maana akanipatia. I don't know kuwa alinipatia kwa sababu ananitengenezea mazingira ya kuja kuwa player, kwa hiyo sijui kama kuhusiana na hilo. Lakini najua tu kwamba alinipatia kwa sababu anamkubali, alikuwa anamkubali sana Salvatory Edward. So nashukuru kuwa miongoni mwa wanafamilia wa mpira. Da, I say hat-trick nilofunga katika mechi ya nyumbani kwetu, hat-trick nilofunga kwenye mechi kubwa. Nakumbuka mechi kubwa kabisa ambayo nilifunga hat-trick, ilikuja timu moja kutoka Biharamulo ambayo ilinikuta nipo Tabora mjini. Hiyo mechi ilichezewa uwanja wa Kanyenye Tabora mjini pale. Nakumbuka hiyo mechi naaminiwa ilikuwa ni mwaka jana 2019. Hiyo mechi naaminiwa na nilikuwa ni mfanyabiashara tu ndogo ndogo na uza vitabu ya na sajili line, kwa nilikuwa kama freelancer. Hiyo mechi inanikuta pale Tabora, napewa nafasi baada ya kuonekana kwenye mazoezi ni mzuri. Yaani nilifanya mazoezi ya siku moja nikaonekana ni mzuri, nikaaminiwa. Hiyo mechi tunashinda 4-1, nashinda hat-trick. Goli la kwanza nafunga kipindi cha kwanza, magoli mengine mawili nayafunga kipindi cha pili. Alafu nafanyiwa substitute dakika za mwisho mpaka mashabiki wanalalama. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo kumbukumbu yangu, hat-trick moja ya hat-trick ambazo nilifunga kwenye mechi kubwa, na ilikuwa ni mbele ya mkuu wa mkoa Aggrey Mwanri ambaye kwa sasa amestaafu, lakini ilikuwa ni mbele ya viongozi wengi sana wa mkoa wa Tabora. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo navikumbuka ya kufunga hat-trick ya. Na nadhani ilionekana kwamba kulikuwa kuna kitu kinafanyika kwa sababu wachezaji wa Biharamulo wengi nasadikika walikuwa wameunganika sana na vijana wa kutoka Uganda ambao walikuwa wamekuja kama kufanya trial pale Kaitaba, lakini wakawa wamejoin kuja Tabora kwa ajili ya kucheza na sisi. All in all, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho alinipatia hiyo siku, na nashukuru pia kwa kuendelea kunipatia vitu vingine zaidi ambavyo naendelea kuvifanya right now. Yeah. Na kwamba linauliza kwamba uliwahi kuteseka kwa sababu ya mapenzi. Du! Bana, mimi sijawahi. Naongea hivi kwa sababu kwanza umri wangu wenyewe ni mdogo sana, kwa hiyo ni kitu ambacho sijawahi kukipatia kipaumbele sana, tofauti na mawazo yangu. Mapenzi sio kitu ambacho nakipatia kipaumbele kwa sababu na focus, naangalia mbele zaidi kwamba ni lini nitafanikiwa, sio kwamba eti ni lini nitapata mpenzi mpya. No, mimi naangalia ni lini nitafanikiwa, ni lini nitapambana kuzitimiza ndoto zangu ama kufikia malengo ambayo nayatarajia. Kwa hiyo zaidi mimi na mapenzi ambayo nayazingatia sana ni mapenzi ya familia yangu na mapenzi ya ndugu jamaa na marafiki. Ndio mapenzi ambayo nayazingatia. Sizingatii sana mapenzi ya kawaida, sio ambayo yamezoeleka, no. Mimi nazingatia sana mapenzi ya ndugu jamaa na marafiki. Lakini yani si nikueleze vipi, lakini all in all ni kwamba sijawahi kuteseka kwa mapenzi. Yeah. Nadhani kwanza sio mbaguzi kwa sababu ni mtu ambaye napenda maendeleo, siwezi kubagua kwamba nipelekwe akademi gani. Mimi nitashukuru kwa yoyote ambayo nitapelekwa Ulaya au Uingereza kama walivyoandika swali. Lakini sana natamani sana kwenda Arsenal Akademi ya Arsenal, natamani kwenda akademi ya Sunderland, na natamani sana kwenda akademi ya Aston Villa. Full stop. Sina imani kama kuna akademi zingine ambazo naweza nikaenda, lakini all in all nikipelekwa yoyote naenda. Lakini kwa hizo ambazo nimechagua nadhani nimeona mimi zinanistahili, japo zingine zote zinanistahili pia, lakini kutokana na swali imenibidi nijibu hivyo. Yeah. Arsenal, Sunderland au Aston Villa. Yeah. Tofauti na mpira nina sanaa nyingi ambazo Mwenyezi Mungu kanijalia. Yeah, tofauti na mpira na sanaa nyingi ambazo Mwenyezi Mungu kanijalia. Mimi nina uwezo wa kuimba, yani ninachana, lakini pia ninaandika cover, ni mwandishi pia wa nyimbo. Na uwezo wa kusimama kama serious movie, na uwezo wa kusimama kama comedy movie, yani naigiza comedy. Na uwezo wa kusimama kama mtangazaji host, na uwezo wa kuwa Baraka Mpenja pia. Yani kuwa mtangazaji wa mpira. Na uwezo pia wa kuchambua mpira, japo sina education ya hicho kitu, lakini nina uwezo wa kuwa mchambuzi kwa uelewa kutokana na kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenipatia. Lakini pia mimi ni chinga, yani talent ambayo wengi hawaidhani kuwa huwaga ni sanaa, ni umachinga, yani kufanya biashara ndogo ndogo. Ni biashara ambayo wengi huwa hawaidhani. Na nadhani nimechagua mpira kwa sababu asilimia kubwa ya familia yangu mimi ambayo nimezaliwa, wengi walikuwa wanaucheza. Unajua, ukiangalia babangu alikuwa ni player, babangu mdogo alikuwa ni player, babangu mkubwa alikuwa ni player, kaka zangu ambao wamepita walikuwa ni maplayer. So nimekulia katika familia ya mpira. Alafu na mimi mwenyewe bado mpira ninaucheza. Yaani sichezi tu kwa sababu eti wazazi wangu au familia yangu ilikuwa inacheza mpira. Mimi nacheza kwa sababu mimi mwenyewe pia ninauweza mpira. Yeah, so nadhani ulivyoniambia nifafanue kwa nini napenda mpira, ndio sehemu sahihi zaidi ya kufafanulia hapo kwamba mimi sichezi mpira kwa sababu ya familia yangu ilikuwa familia ya mpira. Nacheza mpira kwa sababu mimi pia ni player, ni mtu ambaye nauweza. Yeah, kwa hiyo nadhani ni kushukuru. Yeah. Asante sana, nashukuru sana.
Unasikiliza Sajoka FM 88.3 Kashishi.